Andenyi ya kazi rako. O Bwana, ditesie hata kipindi ichi dipate kukaya na lwaka lohora nidume ini Bwana. Kaya na mweri na inimoni Bwana na kukaya na mweri na bandu bako. Ditesie Bwana ilagho zhako zidineke ndigi eri dikaye vombo vicha kwa mundu kwa budumiki wako. Sikira malombi gedu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi nalomba dikaiye. Bwana Jesu kaso. Basi kabla nise zoe kupila namanya dekona ifwa ra mkeku wa Eric na Mariko ikuramka Kadadu kama nsekosere. Kwa hivyo tafadhali dinuganege bakundwa, pata nafasi dinuganege ditumbe ngolo timbenu alila maandiko ora kwamba dibonya bada ila ina si ndio? Kwa hivyo tafadhali kama kusepatire nafasi veu kula Kadadu, basi wende tedime pia kuore pole, hata kesho kuore pole, hata kuramuka Kadadu kavi kuore pole tu, kama kusepata itukuje ibonya bada Mariko, si ndio? Kwa sababu malagho agha ni bose. Na pia dekona ifwa Jumtaveta uko mbosi, sister wako mbosi wake aje mganga, lakini bandu kabia Taveta namanya James Mwasambo mbosi wake. So nafikiri by Saturday yenda Taveta kubika, lakini pia dekona Jim pia ra mwandu amdaji namanya mwaiki ramwana bako bangwa wa Denmark ozere sikoni sana rani mwandu kabisa wa Karnaka. Kwa pia lakini bado simanyire natoka kukotia, simanyire kama kwali, lakini abo bose gekwaeni katikati ya wiki hii yose kitambo chisie basi malagho awe kwaeni. Bwana Yesu neko baba. Basi ninde kulombeana kwa sababu malagho ni mengi, lakini Mulungu odo kwaeni udimisha kubonya bose. Nakunde nifungue Biblia renu kwa ishomo cha imbiri na cha kavi dashomelwa. Stima leriko ntima kutumia lakwa lakonisha angu Mulungu adineke lwaka pamoja na bakundwa mikonoko eri nipate ncha, kwa sababu pia babedinugia na Mulungu mrasime sana bakundwa mko kuzima kuzima dawenda kubona seji mwabeka ya faida kodu na Mulungu mrasimie sana kwa malombi mwabalilombia pamoja na michango yenyu kila ituku kwa challenges naye bandu bikiduma pesa yabo. Mulungu mrasimie sana. Ndio ya kawaida ayemanya kwamba Mulungu nuwa wanya vurangolo renyu na kuidia kwa kudumike babadumika. Basi Mulungu umrasimie nyumba renyu, umrasimie kazinyi renyu, umrasimie na afya renyu, angu omoni ni Mulungu wa marasimio. Difunguo vo vyedu ishomo cha imbiri na cha kavi. Cha imbiri chaboneka kwa chuo cha Isaya mnyango wa 6 mstari wa 2 mpaka wa 4. Isaya, chuo cha nabii Isaya mnyango wa 2, mnyango wa 6 mstari wa 2 mpaka wa 6. Na ishomo cha kavi chafuma kwa chuo cha Ufunuo wa Johana mnyango wa 4 hose. Mashomo aga gose gabadineka picha ya seji Mulungu wabadibanga eri idumike. Kwa Kizungu daora the call. Yaani Mungu anatuita, ananiita mimi, anakuita wewe ili tukatumike katika kazi yake, kwa sababu ndekuna kilambo chingi kibadima dimubunjire Mulungu kuchumba kumdumikia. Na kumdumikia Mulungu ndo kubetegemea bei neko na kihi angu ujana mono konavo angu neko bada. Kumdumikia Mulungu kwabategemea ngolo yake, kwamba ishi ngolo ya unda, ishi ngolo ya nyambulika, basi Mulungu udakubimisha eri kupate kumdumikia kwa kiwango chochose ichija okubanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mulungu odu ndozigana na qualifications redu eri ubale kumdumikia.
Na kama Mulungu wadazighana abashe bandu babe qualified bimdumikie, kumango bandu bamunde diko andenyi ikanisa. Kumango bandu bamunde diko. Lakini Mulungu wadabanga bandu eri bimudumikie. Na ishi wabibanga bikadika, basi wabineka ndigi, wabidimisha kumdumikia. Simanya dabelewa nao. Kwa Kizungu dawora kwamba God does not call the qualified, lakini anawafanikisha wanapoitika. Unapoitika, basi anakufanikisha. He makes you qualified after you have responded to his call. Kadikia kumudumikie, basi mukunu sasa wonya bana ukuneka ndigi. Therefore you qualify kwa kukuneka ndigi na kukuneka resources zaje iri arafaa eri kumdumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo andenyi ya budumiki wa Mulungu, ndo kuna sababu ya kubora kwamba be imo sina, ini sina mwindi, sina mkonu. Kazigana beko bandu, hata kazigana Bishop odu moni. Kubona kwake ni kwa kido, ni kwa wasiwasi, si ndio? Ndo bona nje. Lakini ndo yadumikia Mulungu kwa kitu kiba. Yeah? Yaani Mulungu ndo zigana abashigaro, wadazighana nande. Kwa hivyo hata andenyi kanisa aha Shigharo, Mulungu ndo wabazigana be oho background yako kwa bandu. Be oho kofuma kwa bazazi ko ho uko kufanabe kudumikie Mulungu kanisa. Mulungu abakunda tu kujifunye. Ngolo ekunda. Ngolo ekunda ikakaiya, basi Mulungu wakudimisha na kudabonya malagho mabaha andenyi ya budumiki wake. And therefore, maandiko aba ga Isaya pamoja na Revelation gabadibonyera seji Mulungu ubanga bandu. Na katika chuo cha Isaya, ayabona Isaya ukibangwa. Lakini nikumbuke kwamba idimeji ni ituku ya budadu. Mulungu wakamilisha kazi, Mulungu Aba, Mulungu Mwana, Mulungu Roho Mwelu. Leo it's Trinity Sunday. Kwa hivyo Mulungu sasa wabora kwamba basi amekupa vyote ambavyo unahitaji kwa ajili ya utumishi wake. Kwamba Mulungu Aba, yeye aliumba dunia, si ndio? Nangu siku tufundisha wana wa Sunday school na wa church class kwamba irumirio, the summary of the Apostles' Creed. Narumiria kwa Mulungu Aba wadendigi, si ndio? Yeah. Kwamba Mulungu kazi yake odeumba ulimwengu wose. That is the first person of the Trinity. Lakini kabi na kwa Yesu Kristo mwana wake waiti. Kazi ya Yesu ni iki? Yesu baada ya Mulungu kuumba, Aba kuumba, Mulungu Mwana ukacha sasa kukomboa ulimwengu. Akanikomboa mimi, akakukomboa wewe na dhambi zako. Sasa Yesu ocha alikomboa, lakini baada ya Yesu kwenda, kabla usendie, kazi la wanafunzi wake, nimdumiaga mtesia. Na uwo ni Roho Mwelu. Niko Jumapili sirie, Roho Mwelu kabonya bali, kasia, the third person of the Trinity. Budadu wa Mulungu. Na Mulungu kakamilisha kazi yake, kukomboa mdamu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa baada ya Mulungu kukamilisha, sasa ababora, nani uko tayari kunitumikia? Nani uko tayari Shigharo kunitumikia? Kwa sababu it's all about service. Hata kucha ikanisa na kusikiria Mungu kudumikia Mulungu. Hata kucha ikanisa na kufunya sadaka yako, Mungu kudumikia Mulungu. Ndio kwa hitaji ni mpaka kushoka ile wako kibayo, ebeni kwa kudumikia Mulungu. Ndio kwa hitaji wekukai au kwa mambo lerida kwa kudumikia Mulungu. Kila mtu awe kudumikia Mulungu katika level yake. Sasa Mulungu wabakukia dimeji, nani nimdumagha? Biblia yabadibonyera bandu bengi bibangilo ni Mulungu. Mulungu wadabanga bandu mdumike, kwa sababu Mulungu ni Mulungu angamweri na badamu. Ndio kwenye kazi yake. Wadatumia badamu ili kwenye kazi yake. Sasa kazigana fuma kitabu cha Exodus, Genesis chapter 12. Mulungu udeza kubanga Abraham. Ukikunda Ujipoisira isanga bandu abakaya mfano uboiye bishi mfano upoiye kwake eri vitesie kureda bazima bimanye Mulungu. Hasa akamwita Abrahamu. Ndiposa akasema kwamba Mulungu tosiganaga background yako, sura yako, mulacha wako, buvui wako, ndosigana status yako, wabeiko na hali yako ya financial yako bada bikubudubikia Mulungu adazigana ngo Abrahamu kibangwa. Abrahamu, kusoma chapter 12 ya Genesis. Abrahamu odeka idukenyi ja ndee na mai ukiuza milungu, lakini hawakusoma kwa Biblia au nasoma au ulipata sawa, eh? You know history anyway. Yaani Abrahamu odebangwa odeka kibangwa odeka ukiuza milungu. Wakati mwingi tukasema Abrahamu, labda kwamba Abrahamu odeka ni mtu yeye sana, lakini aliitwa akiwa anauza miungu. Wakati ule Mesopotamia ilikuwa kwamba miungu, nchi zile mahali watu wanauza wako na miungu, milungu inauzwa, sio? Hapa ndipo na kana kubonya kazi kwa Bahindi, mama mgore. Bahindi weka na milungu, si ndio? Uko mulungu wa mvua, mulungu wa Yoruba, mulungu sijui wa God of fertility, mulungu sijui wa kiwa njala, mulungu sijui wa kii, hapo mulungu wose wekwa. Sasa Abrahamu kibangwa udeka isanga bantu bya milungu. Sasa na moni kabangwa ukiuza milungu idukeyi. Nakasema Mulungu fuma kwa isanga iji paka jako agade yabeke ndeyo na beke mayo uende kwa isanga ni bonya bada nikubonyera. Na Abrahamu ukafuma ije isanga, ukasiga vose, ukasiga iyo milungu, ukasiga na bekende, ukasiga kila kilambo. Abrahamu kaenda na Mulungu. Na baadaye tunasoma historia ya Abrahamu, akawa baba wa imani kwa sababu alitikia mwito. Lakini katika Biblia pia daba bona vandu sana ki Jeremiah chapter 1. Jeremiah Mungu ni Mulungu na na weaknesses zake tu. Baba kushaba Jeremiah kuona kwamba odeka ni mtu wele sana ulimwengu, lakini Jeremiah odeka ni mtu kasikira kwamba odeka kwanza odeka kijidharau kwamba moni sina kama shingi, moni ni mwana. Lakini Mulungu akasema hapana, kusikia ura ni mwana, kwa sababu nchakuduma ugende aje nchabonya bana nchakuduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na wanafunzi wa Yesu. Beleka na bandu tu bamu beleka ni batoza ushuru. Beke Matthew sio? Watoza ushuru tu. Bamu bebona hapa samaki tu, lakini Yesu kabibanga. Na kaya bandu bamana mpaka wakaeneza neno la Mungu na wengine wakaandika vitabu. Na bakuna nigore kwamba Mulungu kakubanga ndobezigana sejikuku omona bakunda ngolo yake. Amen. Anaita. Ndiposa sasa kazigana Isaya chapter 6 ayepata uhu mtumiki wa Mulungu bango Isaya ukibangwa. Azara kwamba Isaya ukibangwa oboneka ni mwaka uja Uzia uko mfalme mzuri wa Uzia. Wakati mwingi haya maandiko huhubiriwa, watu hubiri sana Uzia wakufu dini masikira kwa sababu lazima Uzia wakufu, lakini I can say it's a very wrong interpretation kwa sababu huu Uzia wa in fact he was a good person. Nasoma Chronicles chapter I think 18, 19, First Chronicles. Kwa Uzia alikuwa ni mtu mzuri. Ni mzuri wakati ukiongoza isanga za Israel na Juda. Uleka ni mzuri, uko na heshima zake na tabia yake, na aliongoza nchi vizuri kabisa. Isipokuwa mwisho mwisho ndio anajaribu kuiga nafasi ya makuhani wakubwa. Ukaenda kufanya kazi ya makuhani. Na hiyo kazi ya makuhani ilikuwa ni ya ukoo wa Haruni. And therefore ukazooneka kwenye huko na kavanganyi, alafu kashikwa na ukoma mpaka akafa akiwa na ukoma, kwa sababu ulele maponya baba, ulele makutii, undabonya kazi ya kuhani. Sasa okufumi ako zokumeka abantu ndima awa ndufumi awura chimeji hadi ndongo nawe nekandima nawe nekandima cha padri cha bantu banekwa ndima basome kwa kweli. Sasa Uzia alifanya namna hiyo, akaanza kufanya kazi ya ukuhani, wakuja uzokufikira watu mavumba uvumba, ile frankincense, na wakati hiyo sio jukumu ya pili. Basi kwa sababu ya hilo Mungu akampiga Uzia Na Uzia mwishowe akafa na hali kama hiyo ya ukoma. Ilikuwa ni mwaka 740 before Christ, ndio wakati huo ambapo Uzia alifariki, na ndiposa wakati huo Isaya naye akaona maono haya ambayo tunayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Isaya wakati huo huyu Uzia alipofariki, Isaya anaona maono, wale wana mabono. Na mabono wale kuona ni mala kwa maba. Wale wana bwana wake waketi kifumbisha nguma, asema aho, wale wana makerufi, maserufi, Naambia kwamba maserafi na kula umbo rekoge na mababa arandara, mababa abi nigefunikira uso wake, na abi nigefunikira mabu gake, na abi nigeponya ba nigeburuka. Vikabangana beni na beni vikigamba. Hao ni maserafi wanaimba, mweli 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 ni Bwana wa majeshi. Hao ni maserafi wanaimba. Ndoe nikose kwa shua mbaa wako na shoka rabo rikasugusa misingi ya hekalu, nayo ikashulwa ni mosi. Sasa Isaya akali mabono sina bona samundu kondodoni nga seshi mulunguko, yani ayabona mulungu aketi kifumbi cha nguma. Na immediately udabona ago malago, basi verse 5 yabona kwamba niko nikagamba nibugha kwapo angu nalagharie kwa kukaiya ini ne mundu uko na memu ilue nani nadakaiya aghadi ya bandu biko na memu ilue na meso gapo gambona ani uzuri wa Bwana wa majeshi. Niko umu wa mesarufi ukaburuka chakwapo ubwaje ika jabono kwa koleo kufuma madhabahu ukania dada momu wapo na ijoika ukagamba ola jakuwa dada momu wako bubibi wako wainjwa na oho kwafwilwa boma. Ngasikira lwaka lwa Bwana rukigamba ni mdume ani nani ukufunyaga kugenda kwa mundu hono. Niko nikagamba neko aha nidume ini Bwana. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Midomo yetu michafu sana, uichome kwa kaa la moto, unitakase, uichome kwa kaa la moto, unitakase. Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Sasa ili ufike hiyo climax ya kwamba nidume ini Bwana, nidume ini Bwana, lazima kae qualification ya malago haya. Before you say, "I'm here Lord, send me." Mbili, lazima kukaiye na ujasiri wokemea na kujighora ya Mulungu bila upendeleo. Lazima kukaiye na ujasiri.
Mang'oni abasha bandu bidima alipata nafasi ya kudumikia Mulungu ni mang'oni peke yake. Ing'oni peke yake. Ing'oni je kudumikia ni Mulungu? Nisha ing'oni jikora kwamba kukaya ing'oni ndebe chali aimoni kufunya maneno hapo na hata kila itu sacrifice kufunya shilingi 150 kwa ajili ya mwenye abadilisha kazi ya Mungu. Hapo ndipo mang'oni, ujasiri. We need that boldness. Lakini kaka mndu sebo ing'oni kudakora haya hapana, wacha lazima bonye bana dumike. Wacha mambo bore tu, wacha vile bore ing'oni sikuza. Lazima kukae ing'oni. Ing'oni jaibiri, you sacrifice your time, you sacrifice your resources, you sacrifice your energy. Kukae ing'oni. Ubu ndio ing'oni. Si ing'oni za mbigi rambi a a. Ing'oni za ngoloni Isaya ulekali ing'oni. Kwachi wasinahitajika wende goria bandu abasha babemanya kwamba ni bandu ba Mulungu. So wana wa Israeli waliamini kwamba wao ni wateule wa Mungu. Lakini sasa Isaya Mungu anampatia mission. Anampatia kazi. Nenda ukawahubirie, waambie kwamba mkalema kutubu kama dhambi. Kwa sababu namtangulia kumzera kwamba wakati Uzia ukiongoza alikuwa mtu mzuri, lakini kivalo chake chose na bandu bose biko ukiviongoza waligeuka wakaanza kuabudu miungu. Sasa wakati Israeli ilipogawanyika katika vipande viwili, Israel na Juda, wakawa wote wawili vipande viwili, hizi nchi mbili, Israel and Juda, the two wanatenda maovu na tena ni watu wa Mungu, lakini ndani yao so wanaonekana kwamba ni bandu bimwichi Mulungu, ni bandu bemtumika Mulungu kwa shikali kabisa, they are just God fearing, lakini andreni yao wale abudu milungu angu bideka basungukwa ni milungu mizima. Sasa Mulungu kaona kwamba naba kuduma kwa bandu bangu. Isaya alikuwa ni Myahudi tu, kwa baba duma kwa Wayahudi uende uchini umzere kwamba manye mkalemo kukaluka na kusiga milungu na kuwa kuzoea ilima zao pamoja kudhulumu wajane na mayatima, basi Mungu atafanya nini? Mulungu cha mbwaga, Mulungu cha mnene. Haikuwa ujumbe rahisi kwenda kuorea bandu babe manyaburu kwamba bakaiya kansa matuku wose babekaiya babatiziro babikirwa mkono nakubekondemzera sina kumanye kandu nabo bose kumanye kacheza kubonya ba kacheza Mulungu wako adhibu na kusomera na kala na kala. It's not a pleasant message. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Isaya kwa sababu ujasiri alienda, na utasoma kuanzia chapter 1 to chapter 39. Isaya imegawanya mara mbili. Kitabu ya Isaya imegawanya mara mbili. Soma Isaya yote ni kama umesoma Biblia, kwa sababu Biblia iko na vitabu 60 na ngapi? Na saba na sita. Yes, Tony? 66, is it? Yeah. So chapter 1 to 39 inaongea kuhusu a punishment na ghadhabu ambayo Mungu ako nayo, mtabomolewa. Na huu ujumbe haukupokelewa vizuri, lakini ukiangalia from verse 40 to 66, the second part inaongea kuhusu restoration, a message of hope. Lakini Isaya alihitaji ujasiri kusema maneno haya. Ni wale ambao ni wajasiri walio na uwezo wa kuitenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kukae mjasiri bila kuogopa kusema kweli. Kaunga kuibange ki kaunga endia mikumu na mndu msumukanisa kumanye abo jikanisa ubuni moni baba ni baba ufunyire bo. Okay, sawa sawa, ni baba yo okwa ndio huko wafunye atamendela kile iko haya zakabi kwa ora basi nabo manye husena akasema dirisha limo nifunyire ya hata kama bamba limo nifunyire niko kazi nzuri hapa ngabla number 3 basi manye kakachila kusema ni kabachila ba ngabzira bo wonya wadale kokona nyono cho kufunye magamba gako na mbabake yuko kuchukua isho udisirika saje sababu ka naisha kwamba sikuchiliaga ila kwa sababu anku ufunyire vilango chokwije vilango vyako basi nakaija vilango vyako nibonekera Mulungu usebonya ba usefungwa shia.
So it needs courage. Kuorea nduloni lazima mtu mabili. Sasa mtu kutoka ikanseni ubonye kitazamie angu ndio ufunyire mbuba na idirisha ukabonikiria abe usike oreo. No. Kaunganika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yes. Kwa sababu Paulo anasema kwamba anamwambia Timotheo, usikubali mtu yeyote kudharau ujana wako, kemea, karipia, tena ufundishe. And this is the word of God. Inatukemea, inatufundisha na inatukaripia kwamba ashina kisaya mwenye bada kisaya. And therefore sa osa Mulungu ndo Mulungu kaiya na ujasiri wora bwana ijiri jazamie ijiri jipoye lekahora kwamba bei miaka yangu imoni niko better off baada sima kemea, karipia. Isaya alienda akawakaripia. Ujumbe huo haukuwa mtamu. Ujumbe huo haukuwa mtamu pia kwa Yeremia, kwa sababu Yeremia alisema mpaka akafungwa katika kiwanda cha walinzi kwa sababu ya ujumbe. And they are being called the prophets of doom, kwa sababu muni malawake fumamo kwamba mbwawa mfungwa, na walipokosa kutii mwishoni walichukuliwa wakapelekwa Babylon. Yeah. Lakini kama wangetii ujumbe ambao Mungu amewapatia kupitia kwa manabii Isaya na Yeremia, wangekuwa wametubu na hawangeenda Yerusalemu. Tunahitaji ujasiri katika kuihubiri Injili. Lakini la pili ni kwamba tumeitwa kutambua ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Unapokuwa na ujasiri huo, lakini kutambua ukubwa wa Mulungu, your concept of the greatness of God. Manje itakoni akaneka mwana kitabu kumzere uchore Mulungu ama uchore Yesu, wewe mchora mzungu mzungu, ndio angabza uchore Mulungu nashora mzungu okay kabisa. Batube kuzana mwana kuchore Mulungu, uchore Mulungu mzere uchore Mulungu ama uchore shetani kumle kata sizere chora Mulungu na chore shetani hawa urashora Mulungu muntu okay kabisa, kwa sababu ande kwake Mulungu ni muntu okay na kamzera haya chora shetani huwa chora mtu kuna mbembe mbembe wakila mheshimu, kwa sababu omoni maagesho kake oishi shetani ni mundu kuna sura izali nabakora okumoni mtazamo wa Mulungu wako huko bana, yani Mulungu wako ngana. This is what Isaiah saw. Yani ukabona Mulungu mababa, yani wawe describe mababa anagepuka gamusuji hao kazigana Revelation Yohana naona describe Mulungu wake sejuko, yani meso yazunguka mdigosi mwasoma tukwe macho yamezunguka chapter 4, yani meso yeka mdigosi, yani anaona Mulungu wake sejuko. Now kabona Mulungu wako sejuko, basi ndiko kukona kumoni ikutegemea seju kudima kuishi na kumtumikia Mulungu wako. Kambona Mulungu wako ni mtini namna hii, basi utamtumikia Mulungu wako mtini. Sasa Mulungu wako ngane wote. Nimure story tuje mndu Muhindi okajela na Mkristo. Muhindi okana Mulungu wake aba mulomba anga beni kazabu ni milungu richongero, si ndio? Nikone badamu. Aba mulomba. Mkristo na moni aba lomba Mulungu wake kwa ilumiri. Mwishowe Mkristo kama nyama kafunyu. Kabla usifunye kama hindi kama kabele bwana le. Yakaka baada ukufunye kabla usifunye. Sasa ai imoni bwana Mulungu wako ndio kwa nyajira wako mwana kukanyande nyajira nani ufunya mbao tata. Nani ufunya mbao yemu kanyande nyajira hata mulomba mbose muka haoje. Sasa yategemea concept ya Mulungu wako kwa mbona ungane baba. Kama Mulungu wako ni mtini unamfunyira mtini. Mulungu wako kama ni mbaha unamtumikia kwa shamba. That is the vision Isaiah saw. Yaba mneka nafasi ibona seji Mulungu wake huko. Na unaona seji Mulungu wake huko mbaha, basi hiyo ikamteremsha chini na ukabona seji huko mkaunga. Niko kaona immediately baada ya kuona kama bono chapter 5 Isaiah verse 5 waza kubona seji huko mkaunga. Waza kubona seji msaraji Bwana imbere ya Mungu wake. Wabona seji huko mkaunga imbere ya Mungu wake. Na hilo likamwelekeza mpaka kutubu dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamo wako wa ukubwa wa Mungu Utakuelekeza kutubu na kunyenyekea. Kukusema, kwa sababu kudumiki kwa Mulungu is all about humbleness. Nikugoni andukumu Jesu akora kwamba ini moni ni punguo, lakini okubonya bala kuzi, yani o kikwako tabia yako ni punguo, kimzeni chipunguo, kikwako chipunguo, lakini kimulungu chibonya bala kichuriki. Yani Mulungu uoneke zaidi kuliko o, ndiposa utakuwa umequalify kumdumikia yani Mulungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kusema na kukusema imekupate kujosa na Mulungu, sababu Mulungu kwamba abaje kujosa abeni Mulungu kabiseba sena uwa bibulua na kukubuduka kwa kudaka kuba, lakini ishi Mulungu akujosa atakuwa amekupandisha juu zaidi. This man Paul odeka kibwaga kitesa ikanisa, si ndio? Paulo odeka kitesa ikanisa kabisa, dauna kwamba baba abakudumikia Mungu. Asoma chapter 8 and chapter 9 of Acts. Paulo odeka kitesa ikanisa, akaona na Bakristo shidakayo wao wange na lufu na uwa kabisa nikima mwenye nyama mwa mwenye bana mwa nyama, sababu ni ango Wakristo walikuwa wanasema mwili wa damu na damu ya Yesu Kristo, so walikuwa wanakuwa considered kama ni cannibals, watu wanakula nyama, mwili na damu ya Kristo. Angu uliona mwili wa Yesu Kristo na baka Yesu Kristo. Sasa kama ni hapa hapa shaki wale kwamba wanadubisha nyama. Sasa Paulo akawa mmoja wa wale ambao walikuwa wanaua kanisa, ukiisha kama mtumikia Mungu. At the end of the day, chapter 9 inasema kwamba Paulo ukielekea Damascus, akapata barua ule wa Kristo, Mungu akamtokezea akamshusha chini. Na tunajua Paulo alikaa siku 3 ndoje kilambo chini wala ndoje kilambo chini. Na itukwenda lambela vilambo vimu vikafunguka meso. Vilambo vikamotoka, magamba yakamotoka meso. Yaani kama ndiko kuona, niko wazo kuona mbishi. From there Paulo alikaa na akahubiri Injili, makanisa akafungua pamoja na vitabu akaandika. Kando na hivi vitabu 13 vya Paulo tulisoma, kuna vingine vilipotea. Kuna vingine vilipotea. There are some letters which were lost. Kwa hivyo haziko hapa ndani zote. Lakini Paulo ndiye mwandishi mkubwa katika Biblia hii. Aliandika vitabu vingi, 13 letters. Nakumbuka yeye mwenyewe ndiye alikuwa anaua kanisa. Bwana. Lazima Mungu kusere ndonyo na kubonya babone mjo, yani humbling yourself. Kumanya kwamba mimi si kitu. Na hiyo ndio Isaya anasema, ni buga kwapo angu na lagari. Yani wazo kubona sijiko kaungu na lagari. Na wewe kwamba kokaya ini ne mundu uko na memu ifu ilue. Yani waweza kuona weakness right. Lakini ni baada yebona bawani wa Mulungu. Lazima libone baba Mulungu, ima libone sijiko bakao. Na nikabona huko basi inatuelekeza kutubu dhambi zetu na hivyo tunakuwa sawa vyombo vya kumtumikia Bwana. Nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo, nitumie mimi chombo kwa kazi yako, mimi chombo chako. Amen. Nitumie mimi. But number 3, tunahitaji kutakaswa ili tuwe tayari kama vyombo vya kutimiza kusudi la nani? La Mungu. Lazima nitakaswe. Wakati Isaya alipoona uovu wake, verse 6 nasema kwamba niko umu wa meserafi ukaburuka chakwapo wadie ika jamono kwa koleo kufuma madhabahuni ukani adada Mungu wapo na ijoika na ukagamba ola iji jakuwa dada Mungu wako ubibi wako wainjwa na oho kwa fulo mgo. Lazima ni fulo ngoma ili nikae tayari kwa kazi ya Mungu. We need the forgiveness of God. Lakini ubwana uhu kufula ngoma kwa kudesha kuhali kule kweli kweli kukoroma okorolwa mu murimi ngukuri kazamani tulifundishwa katika Foki Club ama ni agriculture some years ago. I think it is there in the subconscious part kwamba ngukuri kazamani ndawonya ba Yakora momo, sio? Yakora momo yakonyoa eriseje magese. Sasa Isaya na moni momo wako kabonya ba ukaishirwa maji nse kora ng'ombe mbembe ikata modo na ikabonya ba ikakorwa momo ikakorwa na undakora kaza basi uovu wako umeondolewa, uovu wako umesamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji msamaha wa dhambi, lakini ukukufula kwamba sometimes it is very painful. It is a painful experience. Ukubona kwamba udeishwa modo na ikata modo. Iba kama kuwa declare kwamba wewe ofila ngo ili kuchongwa tuwe tunafaa katika kazi ya Mungu. Sometimes it is a very painful experience. Yeko mala kama didi hapa sio kwamba bedebo ya kaunga. Mungu abadichonga kwa kazi yake. Anatutayarisha kwa ajili ya kazi zake zilizo. Changamoto zingine tunazipitia katika maisha zinatayarisha kwa huduma ya Mungu ambayo iko mbele yetu. Kwa sababu sarimu ya kuja mara kukurie na kuri iparisha mzee jela. Sometimes kwa tayarisha tu. Kutayarisha mawe tayarisha. Nyumbani kwako saa nyingine unapitia changamoto ngumu nini lekasumbuka. Those are painful sharpenings which are preparing for the ministry, for the mission of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko kuona kwamba Bwana uoneishwa modo na ikasha modo. Yeko mala ugambo didiaga ande nyabesha genu. Sio kwamba bei Mungu aba nibonia angu ndebo nyakaonga. Acha daba tayarisho. Ukisoma Isaiah chapter 40 verse 38 to 40 ama 41, Biblia inaona kwamba abasha mbeseli ya Bwana bishapata ndigi bishi. Nazira kwamba bafananishwa na indu bishaburuka ndibishabonya bana ndibishachoka bishatembea kwa mambo ndibishabonya bana ndibishachoka. Sasa indu the eagle zaidi ya kama lao vikurie sana ikubona jati kwa Biblia kwamba vikaya na ndi sa indu. Na one of the experiences indu jidi hapa ni kukulwa mababa. Sarimu omukasha inko akona kaora lukulu bikulu balonga balo sarimu atandisha jana igosi. Lakini jikaka gosia indu jana sholo na bamba jisindikizwa mbangeni. Namanya mkona mbanga alwa de kona mbangani kusali yale mwashale kona mbangani. Nasha kulola bamba bombo aje bangonya aje ango jagosia sio? Nasha bikwande nyaje. Jari lo havindo indwe eagle. Isaiah chapter 40 verse 39 40 41. Jia bikwande nyaje kaliko aje kali lo havindo, lakini wakati uguja jiweza kukulwa chakula ile ina zinang'olewa ile kucha mababa kaniko lakini usige moja bado ya kulwa si kitu rahisi kung'olewa na kulwa mababa na kulwa mababa kabisa kabisa mpaka baki kabisa buru kaenda tukachukua jika biashara kula vindo angu shaigosi, lakini shakulwa hata chakule mpaka mababa kutu, alafu jani kwa period ya time, alafu jabonya baba shabu kama baba mabishi shikafuma aho itakuwa na uwezo wa kuona mbali, atachoka iko hao sirieni yabe ibona iko hapo na ikasea chana shika ichiko sirieni bishibonya baba bishikia kwa sababu iko na nguvu. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima kuvumilie kusha kukulwa mababa eri kufume kuona ndigimbi ishi eri kukae tayari kwa kazi ya Bwana. Indu jilevumilia na kuvumilia ngosi na shikafuma aho basi atavana kwa round kafika kisha pamoja baba baenda kwa sababu jeka na ndigirose na jeka na njala yo yose ya muda mrefu yakaya mbangeni. Kwa hivyo sarimu eko experience rimu diridia kasaba Kristo, sio kwamba wewe mkosera Mungu. Tunachongwa tu. Tunachongwa. Ni kuchongwa. Erishika fuma utoke ukiwa na nguvu mpya, na ukitoka na nguvu mpya Bwana aulize nimtume nani? Nimtume nani? Unasema nimtume, nitume mimi Bwana. Haleluya. Nitume mimi Bwana. Nitume mimi Bwana. Nitume mimi Bwana. Nitume Kubali kuchomba ili ufikie level ya kusema kwamba nitume mimi Bwana. Yes Lord, I am ready. Tusimame tuombe. Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Basi Bwana ndakufunyira chakucha angu ohoni Mulungu kuvangaga vandu mkudumikie. Kore mbangiyege mlodi Isaya, kambanga na mlodi Jeremiah, kambanga na apa Abrahamu, kabanga na banuhi 12 ba Jesu, kabanga weke Paulo na bazima bengi katika maandiko eri mpate kudumika. Nesi Bwana andenye ikanisa jako idimeji kwa badi banga. Bwana, koko na kazi kakunda dibodi. Kuna kazi ya umishinari umetupa tukaitende. Tusaidie Bwana tukapate kuona ukuu wako. Tusaidie Bwana tukapate kutubu dhambi zetu. Tusaidie Bwana tukapate kuwa na ujasiri. Tusaidie Bwana ili tukapate kuvumilia hata mishale na mapito tunayopitia yakiwa ni matayarisho kwa ajili ya kazi yako. Tusaidie Bwana ili tuwe na sauti ya kusema nitume mimi Bwana. Bwana, hata katika parishi yetu kuna kazi unataka tukaitende. Ni wakati sasa wa kuifanya kazi. Muda umeenda, nitumie mimi kama chombo. Naomba Bwana kila mmoja aliyelisikia neno lako, basi tukalisikia neno lako, tukatoe rasilimali zetu, tukatoe na nguvu zetu, tukatoe na mawazo yetu kwa ajili ya kazi yako. Nitume mimi Bwana, tutume sisi Bwana, tuko tayari. Tusaidie Mungu wetu, kwani uko na kusudi na maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Nitume mimi Bwana.